Kwanza niwashukuru kwa sababu mmekuja kwenye wakati ambao ni mzuri. Leo kamati ya utendaji, mwenyekiti Mshindo Msolla wamethibitisha Bwana Thabit kwamba yeye ndo atakuwa kaimu katibu mkuu. Bwana Thabit, karibu sana.
Asante.
Maana hii ndio ofisi ya katibu mkuu. Mimi nilikuwa nimekaimu hapa kwa miezi 4, kwa hiyo nakuachia ili gurudumu ulisogeze mbele zaidi.
Asante sana.
Katika hali ya kawaida Young Africans ni kubwa, ni kubwa na watu wengi.
Mm.
Wako watu wengi ambao wako hapa asubuhi mpaka jioni. Wakati mwingine huwezi kujua wanafanya nini, lakini ndio klabu ya wananchi.
Mm.
Kwa jambo muhimu ni kwenda nao vizuri kwenye njia za Young Africans, kwenye shida na matatizo mengine ni kuwasaidia kuhakikisha kwamba taasisi yetu inasonga mbele. Kwa mimi niko tayari kukupa ushirikiano kwenye maeneo yote ambayo utaona hapa panahitaji maelekezo au maelezo haya na haya, niko tayari na hakuna shaka yoyote. Kwa hiyo usiwe na hofu, watu wa Yanga ni wema, watu wa Young Africans ni watu ambao siku zote wanaamini kwenye mafanikio. Jambo moja tu ni ushirikiano na tunatafuta vipi mafanikio na kwenda mbele kwa timu yetu. Kwa hiyo karibu sana.
Shukrani sana. Asante.
Ndugu zangu wanahabari, Bwana Thabit sasa anakuwa kaimu katibu mkuu, lakini pia ni mkurugenzi wa mashindano.
Mashindano.
Kwa hiyo kitu muhimu ni ushirikiano na nyinyi pia kupitia kwa mkurugenzi wetu, mkuu wetu wa idara ya habari Bwana Bumbuli, nadhani atakuwa anawaunganisha vizuri na kaimu katibu mkuu kwa maelezo na yale mengine ambayo yote mtakuwa mnahitaji kuanzia sasa. Majukumu yake yalianza jana, lakini bahati mbaya hakuwa kwenye wakati mzuri, lakini hivi leo ameripoti na kutangazwa, kwa anaanza majukumu moja kwa moja. Sijui kama madereva wa ndege, marubani wa ndege wanafanya hivyo. Wale ni madereva sio marubani, au ni marubani sio madereva?
Mm. Marubani.
Okay, sawa. Sijui kama huwa wanafanya hivyo kwamba siku anapokwenda kuonyesha ndege hapo hapo wanairusha. Kwa hiyo sina zaidi, niwashukuru kwa namna ambavyo tumeshirikiana pia ninyi wanahabari katika kipindi chote cha miezi 4 nimekuwa hapa, na sasa naenda kwenye majukumu mengine. Nitakuwa na mkurugenzi wangu wa idara ya masoko Bwana Kabeya, yes, jina la kizungu kidogo unaweza ukalisahau, lakini ndo mkurugenzi, hamna taabu, tutashirikiana. Kwa hiyo niwashukuru na niwakaribishe, karibuni sasa kwa yote ambayo mtakuwa mnahitaji chini ya kaimu katibu mkuu mpya Bwana Thabit. Asanteni sana. Mwanga unatosha? Mwanga unatosha, maana hapa kidogo Bwana Kabeya yeye anakunywa maji mengi.
Fika nadhani afisa habari wa club atanifahamisha and then tutashirikiana. Lakini kwa sasa hivi niwaombe tu ushirikiano, kuwaomba wanachama, wananchi waisapoti klabu yao ambao kesho tuna mchezo wetu muhimu sana. Kwa hiyo hilo ndo la msingi, lakini kwa sasa hivi ningeomba tu nizoee mazingira yangu. Asanteni sana.